يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، فإن من اتقى الله وقاه ونصره وكفاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. يقول ربنا جل وعلا: والفجر وليال عشر. أيها المؤمنون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu awali ya yote na kuwahusieni Waislamu juu ya jambo kubwa la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tumwogopeni Allah subhanahu ili tufaulu hapa duniani na tufaulu vile vile baada ya kuondoka hapa duniani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye rahma iliyokuwa ya juu sana, na katika fadhila zake Allah jalla jalaluhu na rahma zake Allah subhanahu ni kutujalia sisi misimu ya kheri, ni kutufikisha katika masiku na misimu ambayo kwamba iliyojawa na fadhila kubwa, iliyojawa na ajiri kubwa, ambayo kwamba yameelezewa ajiri zile ndani ya nusus za kisheria, ndani ya Qur'an na sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, mbele yetu siku mbili tatu insha Allah tunaingiliwa na masiku bora sana duniani, masiku matukufu zaidi mbele ya Allah jalla jalaluhu, masiku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia masiku haya. Na tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba kiapo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo, na Allah jalla jalaluhu adhim la yuqsimu illa bi'adhim. Allah ni mtukufu, haapi kwa vitu isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba ni kitukufu. Fa aqsama Allahu bihadhihi al-ashr, Allah jalla jalalu akaapa na masiku haya 10, masiku ambayo kwamba ni matukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema katika surat al-Fajr baada ya kuwapa nazama na wakati wa alfajiri, wal-fajr, kisha akasema walayalin ashr, na apa kwa wakati wa alfajiri, na apa kwa masiku 10. Siku 10 wamezielezea mufassirun Ibn Kathir na wengineo, wamenukuu aqwal za ulama, aqwal za masahaba ridwanullahi alayhim, kwamba makusudio ya layalin ashr, masiku 10, hiya ayamu ashri Dhulhijja, ni masiku 10 ya kwanza wa mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 ambao kwamba tunaukabili baada ya masiku machache iliyoko mbele yetu hapa biidhnillahi alkarim. Tunaingia masiku ambayo kwamba ameyaapia Allah jalla jalaluhu.
Allah ameapa na masiku haya kuonyesha utukufu wa haya masiku, kuonyesha ubora na uzito wa haya masiku ambayo kwamba ameyapia Allah jalla jalaluhu. Masiku haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaelezea kwamba ni masiku ambayo kwamba matendo mazuri, amal njema ndani ya haya masiku 10 ni amal zinazopendeza zaidi kuliko masiku mengine yote duniani ya mwaka mzima. Hakuna matendo yanayopendeza zaidi isipokuwa yale ambayo kwamba yanayofanywa ndani ya haya masiku 10 ndiyo yanayopendwa zaidi na Allah jalla jalaluhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam fima rawahu al-Imam al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma al-amalu fi ayyam afdal fi hadhihi al-ashr, hakuna masiku ambayo kwamba yalokuwa bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala mtu Muislamu kufanya matendo mazuri ndani ya masiku yale zaidi ya masiku haya 10. Kwa hiyo masiku ambayo kwamba tunayokabili baada ya siku chache ni masiku ambayo kwamba Muislamu kufanya matendo mema ndani ya masiku yale ni matendo ambayo yanayopendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Si tu hayo peke yake, bali katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akayaweka masiku haya 10 kwamba ni masiku special, ayyaman ma'lumat, masiku maalumu akayaita Allah subhanahu wa ta'ala masiku haya ndani ya Qur'an. Anasema wayadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat, na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hibrul umma, akisema kutafsiri ayyaman ma'lumat fi ayamin ma'lumat, qal radiyallahu anhuma ayyam al-ashr, haya ni masiku 10. Ibadallah, ndugu zangu watukufu wa Islam, hakika masiku haya ni masiku ambayo kwamba ni matukufu zaidi mbele ya Allah jalla jalaluhu. Hakika masiku haya ulama kuanzia masahaba ridwanullahi alaihim, wema waliotangulia radhiyallahu anhum, wote kwa jumla walikuwa wakijikaza, walikuwa wakijipinda ndani ya haya masiku kuweza kutekeleza matendo mazuri ndani ya haya masiku 10. Sa'id ibn Jubair inanukuliwa kwamba rahimahullah alikuwa anafanya juhudi kubwa, alikuwa anafanya bidii kubwa katika haya masiku 10 ambayo kwamba ni masiku bora mbele ya Allah jalla jalaluhu. Sema idha dakhalat al-ashr ijtahad ijtihadan hatta ma yakadu yaqdir alayhi. Alikuwa Sa'id ibn Jubair mmoja katika wema waliotangulia radhiyallahu anhu wa rahimahu, alikuwa inapoingia masiku haya 10 anafanya juhudi kubwa sana, anafanya bidii sana, bidii ambayo kwamba ile anayoifanya radhiyallahu anhu mpaka kiasi cha kwamba kufikia muda hawezi pia yeye mwenyewe anashindwa, lakini bado anaendelea rahimahullah katika kufanya matendo mema. Basi ndugu zangu Waislamu, tuweze kujipamba, tuweze kujisifu na tuweze kujifananisha na hawa waliotangulia, kuanzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, vile alivyokuwa akifanya ndani ya masiku haya na masahaba wake radhiyallahu anhum na wema waliokuja baada yao radhiyallahu anhum ajma'in. Na kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu masiku haya yamekuwa ni masiku bora mbele ya Allah jalla jalaluhu? Huenda Muislamu akawa na swali, mbona yawe haya masiku 10 ya mwanzo, siku 10 za kwanza za mwezi wa Dhulhijja, kwa nini masiku haya 10 yawe ndiyo bora mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu taala katika kitabu chake Al-Fath, Fathul Bari, anaelezea walladhi yadhhar anna as-sababa fi imtiyaz 10 Dhulhijja limakan ijtima'i ummahat al-ibadati fihi wa hiya as-salah was-siyam was-sadaqa wal-hajj wala ya'ti dhalika fi ghairihi. Sababu ya kwamba masiku haya 10 kuwa ndio bora zaidi, jambo ambalo kwamba linalodhihiri kuelezea sababu hiyo ni kwamba limakani ijtimai ummahati alibadati fihi, ni kwa sababu mama ya ibada, Zile ibada ambazo kwamba ni kubwa kubwa, ibada ambazo kwamba ni bora zaidi mbele ya Allah jalla jalaluhu, matendo ambayo kwamba bali ni katika matendo katika arkanul Islam zimekusanyikana zote kwa pamoja, na matendo haya yote yamekusanyikana katika haya masiku 10 ambayo kwamba haikusanyikani matendo haya pamoja isipokuwa katika haya masiku 10 peke yake. Ukichunguza hata katika mwezi wa Ramadhani, ni mwezi uliokuwa bora, na masiku mengine na misimu mengine ya khairi ni misimu ambayo kwamba ni bora tofauti tofauti, lakini sababu gani ikawa siku hizi 10 ndio zikachaguliwa ndio bora mbele ya Allah tabaraka wa taala? Allah akaziapia siku hizi 10 ni kwa sababu siku hizi 10 kumekusanyikana ndani yake ummahatil ibada, mama ya zile ibada, ibada zilizokuwa kubwa na zilizokuwa bora zaidi zimekusanyikana katika siku hizi 10. Wa hiya sala wasiyam wasadaqa walhajj. Sala inapatikana katika haya masiku 10, siyam vile vile funga inapatikana katika haya masiku 10, as-sadaqa, sadaqa mtu anatoa katika haya masiku 10, walhajj kadhalika ibada tukufu ya hajj inapatikana katika haya masiku 10, na hayakusanyikani ibada hizi kwa pamoja isipokuwa ndani ya hizi siku 10 peke yake. Ayuha almu'minuna ibadallah, tumwogopeni Allah jalla jalaluhu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyapokea haya masiku 10, zikiwa nyoyo zetu ziko safi, ikiwa tumetaka tauba kwa Allah jalla jalaluhu, ikiwa madhambi yetu tumemwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ili tukiyakabili masiku haya 10 tunayakabili hali ya kuwa ni wasafi na tunajikurubisha kwa Allah jalla jalaluhu hali ya kuwa madhambi yetu yamefutiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini suala kubwa la kujiuliza ni yepi matendo ambayo kwamba ni bora kuyafanya katika haya masiku 10? Tunafanya nini katika haya masiku 10 ambayo kwamba tumeelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba matendo bora au matendo yanayopendeza kwa Allah jalla jalaluhu ni matendo ambayo kwamba yanayofanyika katika siku hizi 10? Ni yapi haya matendo bora ambayo kwamba tunapaswa kuyafanya? Alhadithu yuwasal ba'da alfasl, wallahu a'la wa a'lam. Aqulu ma sami'tum, astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu. Alhamdulillahi ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. أشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وعلى آله وأصحابه وإخوانه سلم تسليما مزيدا كثيرا. ثم أما بعد، عباد الله، kama tulivyoona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za nyuma tulizozitanguliza kwamba Muislamu anatakiwa kufanya matendo ndani ya haya masiku 10, matendo mema, na matendo haya yanapendeza zaidi kuliko kufanya katika masiku mengine mbele ya Allah tabaraka wa taala. Matendo haya ni yapi? Jumla ya matendo yote yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna yale ambayo kwamba ni makhsus, ni maalum, ambayo kwamba yamewekwa kwa ajili ya siku hizi na yamewekewa nas, yamewekewa dalili katika Qur'an au katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa matendo yale, ibadallah, at-takbir wat-tahlil wat-tahmid wad-du'a fi hadhihi al-ayyam. Muislamu kuleta takbira, kumkabbir Allah jalla jalaluhu, kuleta tahlil la ilaha illa Allah, kuleta tahmid alhamdulillah, na kuomba dua kwa wingi katika haya masiku 10 haya ambayo kwamba ni bora mbele ya Allah jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zilizotangulia, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, anasema na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma fima rawahu at-Tabarani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin a'zam 'inda Allah, hakuna masiku ambayo kwamba ni bora matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, wala ahabba ilayhi al-amal fihin min hadhihi al-ayyam al-ashr, Wala masiku ambayo kwamba amal, matendo mema yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya masiku 10. Kisha akasema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Basi kwa sababu ni masiku bora na masiku yanayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali njema ndani yake, basi kithirisheni, fanyeni kwa wingi at-tahlil, kusema la ilaha illa Allah, wat-takbir, na kusema Allahu akbar, wat-tahmid, na kusema alhamdulillah ndani ya haya masiku 10. Masahaba radhiyallahu anhum, Ibn Umar, Abu Huraira, radhi za Allah ziwaendee, walikuwa wanatoka kwenda masokoni katika haya masiku 10, fayukabbiran, na wanapiga takbira hawa masahaba radhiyallahu anhum, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu pia vile vile baada ya kusikia takbira za hawa masahaba Abu Huraira na Ibn Umar radhiyallahu anhum, na wao pia wanakumbuka kwamba haya masiku ni masiku ya kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo zinapoanza ulama wakasema ni takbir al-mutlaq, takbir zile ambazo kwamba sio zile ambazo kwamba ni za baada ya sala, ni muda wowote Muislamu anatembea njiani, yuko njiani, yuko sokoni, yuko anatembea, ama yuko nyumbani, yuko kazini, yuko mahala popote, yukabbiru Allah wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat. Vile vile dua ni katika matendo bora, wa khasatan katika ile siku ya 9, siku ya Arafa. Muislamu jiwekee, inapofika siku ya Arafa, siku ya 9 katika huu mwezi wa Dhulhijja unaotuingilia baada ya siku chache, Muislamu jiwekee zile matatizo au yale mashida ambayo kwamba Muislamu kila mmoja ako na shida zake, kila mmoja ako na yale ambayo kwamba yanayomkumba, aseme kwamba siku hii insha Allah taala ndio siku nitachukua fursa, nitachukua chance kumwomba Allah jalla jalalu, kwa sababu ndio siku Allah subhanahu wa ta'ala anaona dua katika siku ile ndio dua bora zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu dua dua yawm Arafa, khairu dua dua yawm Arafa, dua iliyokuwa bora zaidi, dua ambayo kwamba ni bora zaidi ni dua ambayo kwamba Muislamu anayoiomba siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Alhadith rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa hasanahu al-Imam al-Albani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika matendo ambayo kwamba yalikuwa bora mbele ya Allah tabaraka wa taala kuyafanya katika haya masiku 10, baada ya kujua jambo hili la kwanza, kumkabir Allah na kumhalil la ilaha illa Allah na kuleta tahmid, vile vile katika matendo yaliyokuwa bora ni kufunga haya masiku 10, ama inaondolewa ile siku ya 10 ambayo kwamba ni siku ya Eid, ambayo Waislamu haitakani, ni haramu Muislamu kufunga siku ya Eid. Itabakia siku 9 katika hizi siku 10, zikawa zimebakia siku 9. Siku hizi 9, ndugu zangu Waislamu, ni vizuri Muislamu kuweza kuzifunga kwa sababu inaingia katika jumla ya ile hadithi ambayo kwamba Mtume amesema wala ahabba al-amal fihin, yani amal ambayo kwamba inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku yale, ikiwemo katika hizi amal ni amal ya kufunga. Na pia vile vile imepokelewa kutoka kwa baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa baadhi ya bibi za kina Mtume, bibi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja, siku za kwanza za mwezi wa Dhulhijja. Na hii ameipokea al-Imam Abu Dawud. Na mtu Muislamu ikiwa atashindwa, ikiwa itakuwa uzito kwake yeye kufunga siku 9 za Dhulhijja za kwanza, basi Muislamu asikose ile siku ya 9 ambayo kwamba ni siku ya Arafa. Siku ya 9, ikiwa Muislamu ameshindwa kufunga siku 9 zote, basi ile ya 9 Muislamu asikose, kwa sababu ndiyo muhimu zaidi na ndiyo bora zaidi katika funga. Hakuna funga ambayo kwamba imeelezewa yenye fadhila zaidi funga ya sunna isipokuwa au zaidi ya sunna ya siku ya Arafa, zaidi ya saumu ya sunna ya siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyam yawm Arafa, siyam yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Siyam na funga ya siku ya Arafa, nataraji kwa Allah jalla jalaluhu Yule mwenye kuifunga hii siku ya Arafa ambayo ndio siku ya tisa, mwenye kuifunga hii siku ya Arafa, nataraji kwa Allah jalla jalalu an yukaffira sanata allati qabla wasanata allati ba'da, nataraji kwa Allah iweze kuwa ni sababu ya Muislamu kufutiwa madhambi ya mwaka uliotangulia kabla na madhambi ya mwaka unaokuja baada yake. Ikhwata alahibba, ndugu zangu watukufu Islam, ni fadhila iliyoje kubwa zaidi kufunga siku moja peke yake na madhambi ambayo kwamba tulionayo, makosa tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala yaliokuwa mingi. Naam, siku moja peke yake inakuwa ni sababu Muislamu kuweza kufutiwa madhambi yake. Basi tujilazimishe ndugu zangu Waislamu kufunga siku hizi 10, siku hizi 9. Ama tukishindwa kufunga siku 9, basi hii siku ya 9 ambayo kwamba ni siku ya Arafa kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ya miaka miwili ambayo ameelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa matendo bora na amali njema Muislamu kufanya katika masiku haya ni alhajjul mabrur, haj, kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuielekea nyumba ya Al-Kaaba ikiwa mtu ana uwezo wa kuweza kuifikia Al-Kaaba, uwezo wa kimali, basi aweze kuifikia nyumba hii na kutekeleza ibada adhima, ibada ya kuhiji, nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu zilizokuwa tano ni ibada hii ya al-hajj. Ndugu zangu watukufu wa Islam, yule mwenye uwezo na asifanye ibada ya hajj, basi inahofiwa kwake yeye hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matendo bora Muislamu kuyafanya katika masiku 10 haya, na hasatan siku ya Eid al-Adha, siku ile ya 10, ni ibada ya hii siku ilivyoitwa jina yake Eid al-Adha, ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja. Ibada hii ya kuchinja, ndugu zangu Waislamu, ni katika ibada ambazo kwamba tumehimizwa katika Uislamu na Allah subhanahu wa ta'ala akalieleza hili katika Qur'an, akasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakufika siku hii, siku ya udhiya, siku ya 10, siku ya Eid, basi Waislamu tumefundishwa tuweze kumchinja mnyama katika siku hii ya udhiya. Ibadallah, ibada hii ya udhiya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa katika baadhi ya riwaya kwamba man kana lahu si'a, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa anao uwezo wa kuchinja, walam yudhahi fala yaqrabanna musallana, basi asikurubie msalla wetu. Mtu ambaye kwamba anao uwezo wa kuchinja, anao uwezo wa kununua mnyama mbuzi au ngamia au ng'ombe ama kondoo, mnyama yote katika wale wanyama wa kuchinjwa, na asiweze kuchinja, asiweze kununua na kuchinja, basi Mtume anasema fala yaqrabanna musallana, asikurubie msalla wetu, asije kusali na sisi. Ikiwa hataki kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hata kuswali na sisi pia asiswali na sisi. Inaonyesha uhatari wa jambo hili, uhatari wa mtu kuacha kuchinja hali ya kuwa anao uwezo wa kuchinja, lakini akasema mimi sitaki kuchinja. Pesa yake, mali yake akaitumia kwa mambo mengine, lakini kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema mimi sina uwezo, au akaweka sababu nyingine ambao sababu zile labda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zisiweze kukubalika kwa ajili ya sababu zile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mwenye uwezo ajiwekee bajeti yake, ajiwekee mikakati ya kuweza kununua mnyama na kuchinja kwa ajili ya siku hii ya udhiya. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ma amila ibnu adam yawma an-nahr amalan ahabba ila Allah min ihraq ad-dam, mwanadamu hajafanya amal ambayo kwamba ilikuwa nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya nahar, ile siku ya Eid kuna kusali salatul Eid, siku ya Eid kuna ibada nyingi tofauti tofauti, lakini Muislamu hajafanya amal ambayo kwamba ni nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ile siku ya yaum an-nahr Amal ambayo kwamba inaopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ihraqi dam, kuliko amali ya kumwaga damu, yani amali ya kuchinja ya kumwaga damu ya mnyama ambaye kwamba anapaswa kuchinjwa katika siku ile ya Eid. Ibadallah, ikiwa mtu akona uwezo ule na akafahamu umuhimu wa jambo hili, basi pia vile vile tufahamu katika masharti au sheria imetueleza vipi ya kwamba yule ambaye kwamba ana nia ya kuchinja na uwezo wa kuchinja anao, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza akasema, idha dakhalat al-ashr wa arada ahadakum an yudahi fala yamussa min sha'rihi au fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, ikiwa mmoja wenu anataka kuchinja ikaingia masiku haya 10, yakamuingilia siku 10, yakafika haya masiku 10, na mtu ako na nia ya kuchinja, basi anatakana kujizuia kukata kucha, anatakana kujizuia kunyoa nywele na kutoa nywele yake yoyote katika mwili wake. Basi ikiwa mtu ako na nia ya kuchinja yakaingia haya masiku 10, inatakana Muislamu ajizuie kunyoa, ajizuie kukata kucha mpaka pale atakapokuwa ni mwenye kutekeleza ibada hii ya udhiya ile siku ya an-nahr. Tufahamu hili ndugu zangu Waislamu, na tuweze kumtekeleza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na pia vile vile tusisahau masharti ya wale wanyama ambao kwamba tunaotakana kuchinja na aibu ambazo kwamba zinatakana ziwe mbali, zisiwe zinapatikana katika wale wanyama ambao kwamba tunawachinja katika zile siku au ile siku ya Eid. Na jumla yoyote ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia ya kwamba Muislamu anafanya amali njema yoyote ambayo kwamba ana uwezo nayo katika haya masiku 10. Ibn Rajab al-Hanbali wa Ibn Hajar na wengine radhiyallahu anhum wa rahimahum, katika maneno yaliyonukuliwa kutoka kwao wasema, yustahabu fi hadhihi al-ayyam kulla amalin salih, inapendezwa katika haya masiku 10 kila amal ambayo kwamba ni njema, amali yoyote ambayo kwamba ni njema, amali yoyote nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inapendekezwa mtu Muislamu kufanya amali ile. Mtu anaweza kufanya wema wazazi wake awafanyie, mtu kusoma Qur'an, mtu kuunga udugu na kizazi, mtu kulisha maskini, kutoa sadaqa, al-amru bil ma'ruf, kuamrisha mambo mema na kukataza mambo mabaya, ifsha salam, kutoa salam, ikramu dhaif, kumkirimu mgeni, kafalatul yatim, kumsimamia yatima, mtu ambaye kwamba ni yatima kumwangalia na kumsimamia, na ziyaratul marid, na mambo mingi ambayo kwamba Muislamu anaweza kuyafanya katika haya masiku 10, mbali na haya ambayo kwamba ni maalum yaliyoelezewa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunahusiana ndugu zangu Waislamu, tupatilize fursa hii na masiku haya bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya mema, katika kujikurubisha kwa Allah jalla jalaluhu, ili kuweza kunali ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kupata saada fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Tumuomba Allah jalla jalaluhu atuwezeshe kufanya yale. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlas katika matendo ambayo kwamba tunayoyafanya na katika maneno ambayo kwamba tunayoyazungumza. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين.